Imedhaminiwa na Tecno.
Bana, tupo kwenye ofisi ya Aristote maeneo ya Mikocheni. Bahati nzuri tuko na Aristote. Aristote, mambo vipi bro?
Mambo yangu ni poa sana.
Hongera sana kwa ofisi.
Asante, karibu kwenye ulimwengu wa kuja kutofautisha.
Aristote, kwa mtu ambaye anaiona ofisi mpya Aristote hapa Mikocheni, na kwa mara ya kwanza akivuta tu picha hivi anasema Aristote anaweza kuwa ametumia gharama nyingi sana. Labda kwa mtu ambaye ameiona kwenye mitandao ya kijamii, labda saluni inaweza kuwa ametumia kiasi gani?
Ni hela nyingi lakini siwezi jua nimetumia shilingi ngapi kwa sababu bado hata sijafanya hesabu. Mimi nafanya tu matengenezo kama kawaida. Baadaye nikitulia nitafanya mahesabu nijue mafundi wamechukua shilingi ngapi, vitu kama hivyo.
Zilionekana zile baadhi ya mali ambazo zilikuwa kwenye saluni yako ya Kinondoni. Ulikuwa unazipost sana kwenye mitandao ya kijamii ukidai kwamba unaziuza. Watu wakawa wanatoa comment mbaya. Aristote kafulia, anauza sofa, sijui na nini na nini na nini. Ulikuwa unakutana nazo hizi?
Nimekutana nazo kwa sababu wanaoongea vile wote wanakuwa hawanijui. Unajua watu wengi hawanijui. Maisha yangu hayajui. Ofisi yangu Kinondoni ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa na sehemu mbili, kuna VIP na sehemu za kawaida. Wewe ushawahi kuja. Vitu vya VIP nimevileta huko. Vile vitu vilikuwa sio VIP, sina store nyumbani kubwa kiasi kwamba nipeleke vile. Store yangu ya nyumbani ni ya kuweka vitu vya nyumbani. Kwa hiyo baadhi ya vitu vile lazima niviuze kwa sababu nishavitumia, niweke vitu vipya. Ndio kitu nilichokifanya hicho.
Okay.
Alafu nimeuza price ndogo sana, kama vile watu wameokota tu.
Kama bei gani?
Kila kitu kilikuwa na bei yake, ilikuwa price ndogo ndogo, watu wamechukua sana.
Okay. Sawa. Utofauti wa Kinondoni na utofauti wa Mikocheni utakuwa ukoje?
Utofauti ni mkubwa sana. Tukizungumzia location, kwa mjini ukizungumzia location lazima utaji Mikocheni. Mikocheni ni kwa moto bro, asikwambie mtu. Mikocheni ni kwa moto. Alafu ni kwa moto kitu nilichokifanya kama price kwa Aristote Kinondoni ilikuwa kitu kia 100,000, huku ni 50,000. Kama kitu kia 200,000, huku ni 100,000. Kwa hiyo nimechukua price mimi nimezishia kwa sababu Kinondoni ilikuwa very expensive. Watu wote waweze kufanya nini kutengeneza. Hapa kuna huduma mpaka 2,000. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huduma zangu hapa nimezishusha kabisa, naongea na maanisha.
Uelewa?
Nimezishusha kabisa kwa sababu watu wengi ndoto yao waje saluni kwa Aristote, lakini walikuwa na off. Expensive, labda bei kubwa, no. Sasa hivi nimeweka price kitonga.
Na hapo umejenga kabisa?
Wewe unaonaje?
Maana nimekutana na comment nyingi, watu wanadai kwamba ni lile container ambalo lilibeba gari ya Diamond.
Wewe unavyoona unaona ni container, unaona kama ni nyumba imejengwa? Uone kama nyumba imejengwa?
Nasoma comment za mashabiki.
Hao ni comment, si unajua mashabiki. Alafu wanaopiga hizo comment ukiangalia kwenye page zao hawana picha. Kwa hiyo ndio hivyo, wanakuwa tu ni watu wanaopotezea tu mwelekeo.
Unamwambiaje mtu ambaye anasema kwamba ile container la ile saluni ya Aristote ni kwamba ni container?
Siwezi kumwambia chochote kwa sababu wanaoongea hivyo watu wanakuwa hawajielewi, hata biashara hawazijui, mitaji hawajui, hawajawahi kujaribu biashara, ndaongea nini? Nitakuwa nimemaliza tu upepo wangu bure.
Okay. Wanasema sasa hivi nilikuwa naangalia moja kati ya interviews ambazo walikuwa wanafanya manager wa Diamond Platnumz. Wanasema sasa hivi ukimzungumzia Diamond Platnumz ni mtaji. Na akasema kwamba kuna watu sasa hivi wamejiajiri kupitia jina la Diamond. Na akatajwa mmoja kati yao ni pamoja na Mwijaku. Ni unaizungumzaje hii kauli kwamba kumtaja Diamond tayari pia ni mtaji kwako?
Mbona unamzungumzia Mwijaku unashinda kuzungumzia bosi wako Kalima Story na ndio mtaji wake kutwa anamwongelea Diamond ili followers waweze kupanda na zidi kwa maarufu? Mbona unazungumzia tu Mwijaku? Kwa sababu hamna Kalima Story bila Diamond. Hana content yote tofauti na Diamond. Kwa hiyo unamzungumzia tu Mwijaku. Jizungumzie kwanza wewe mwenyewe Kalima Story mwenyewe. Support mtu anayefanya kitu kizuri, msifie ili maisha yaende. Question.
Sasa Mwijaku anasema kwamba yeye Diamond ndo akimpost yeye anakuwa kama amemsupport, kwa sababu juzi kati Diamond tumeona alimposti akicheza nyimbo yake ya Iyo. La tukamuuliza Mwijaku kupostiwa na Diamond yeye alichukuliaje, akasema mimi nilikuwa na mboost kwa sababu Diamond amefulia kimuziki.
Bro, siwezi kuongea mengi kwa sababu katika watu wenye mashabiki wengi ni Diamond. Na Diamond ni daraja ya watu wengi. Huwezi kufanya kitu chochote kitachoenda mjini bila kumzungumzia Nasibu, wewe kumzungumzia Diamond. Ili uende mjini lazima mzungumzie Diamond. Na ili analijua kama yeye ni daraja, ndio maana ana relax tu, ukimwongelea vibaya anakuchukulia kama yule anatafuta riski. Kwa mtu anatafuta kipato, Diamond anaonaga huyu ananitukana ile tafute kipato, ana enjoy, anacheka. Sio kama anawachukia, anakaa tu anajua yeye ni daraja.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao uko karibu sana na Diamond. Kuna inatokea siku Diamond amepaniki baada ya kuona mtu amemtaka kwenye mitandao ya kijamii.
Diamond hajawahi kutokea Diamond akapaniki kwa sababu mtu amemwongelea kwa nini ya kijamii. Diamond anaweza akapaniki kama kuna dili lake la mabilioni halijaenda kama alivyotarajia, ndio anaweza akapaniki. Lakini haya mashabiki sijui umemwongelea sijui umefanya nini? Ndio kwanza hana muda. Yule ni bilionea. Lazima azungumzie masuala ya mabilioni. Kama kuna bilioni zimeshindwa kuingia utaona Diamond anapanic. Lakini hivi vitu vya kawaida mtu katukana asubuhi mpaka jioni, Diamond anatabasamu, anacheka na enjoy. Hana muda.
Bana wewe.
Ndio hivyo, hana muda.
Aristote, mimi swali nisipokuuliza hili nitakuwa kama najinyima haki yangu na nyima pia haki ya mashabiki. Kuna shida gani kati yako wewe na Wema Sepetu? Umekuwa ukimwataki sana kwenye mitandao ya kijamii, unasema amefulia. Na juzi kati tumeona comment ambayo pia umecomment kwenye mitandao ya kijamii ukamind yule Bestizo ambaye pia ni meneja yake na Wema Sepetu. Kuna shida gani kati yako wewe na Wema Sepetu? Kwa sababu watu wengine wanadai kwamba wewe unatumwa na IRENE UWOYA kumtukana Wema Sepetu.
Kwanza naomba niliweke sawa hilo swali. IRENE UWOYA na Wema hawana utofauti wowote. Wale ni marafiki, huwa wanaongea, huwa wanachat. Lakini kitu nachokifanya mimi naongea ukweli. Mimi sio mnafiki, huwa mimi naongea ukweli. Nani asiyejua kama maisha ya Wema ya kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti? Kipindi cha nyuma Wema alikuwa anatembea na gari, kwenye buti kuna pesa. Kuna pesa. Sijui unanielewa. Magari makali. Akifika sehemu Wema anatunza hela. Ushawahi kumuona Wema anatunza hela sasa hivi? Umewahi kumuona Wema anatunza hela sasa hivi?
Sijamfuatilia.
Hana pesa za kutunza. Wema alikuwa anaishi mjini, sasa hivi anaishi karibu na Morogoro. Wema yuko kwenye finishing. Mwisho wa siku utasikia anaishi Morogoro kabisa. Kwa hiyo yote unaonyesha kama ka drop, Wema ka drop.
Sasa ukawa unavyosema kwamba Wema alikuwa anaishi maisha mazuri, yani kwamba alikuwa anatunza sana. Na tumeona pia bosi wako IRENE UWOYA na yeye anaishi maisha haya hayo. Uone kwamba naye mwisho wa siku atakuja kufulia. Unamshauri nini IRENE UWOYA mwenyewe?
IRENE UWOYA hajaanza leo, matumizi ya IRENE UWOYA hajaanza leo. IRENE UWOYA toka kipindi cha nyuma, IRENE UWOYA ana matumizi makubwa tena, yani makubwa makubwa sana. Kama pesa ana pesa kabisa. Na naomba niambie tu watu, niambie wa Tanzania. IRENE UWOYA wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ndio IRENE UWOYA ana hela nyingi tofauti na kipindi cha nyuma. Sijui unanielewa? Sasa hivi IRENE UWOYA ana hela, nikisema ana hela na hela tena na tena na tena na tena. Watu wengi, wasanii wengi wanaenda Dubai. Lakini wakifika Dubai wanafanya maisha ya kawaida. Lakini yeye kaenda Dubai, angalia kufura anaweza kufanya, magari ya kifahari, sijui na hoteli za kifahari. Kwa hiyo yuko tofauti. Yuko tofauti, yule ni star, 5 star. Nyota 5. Lazima ujue kutofautisha.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba maisha ya Wema kafulia?
Sijasema kama kafulia kiasi kwamba akose pesa ya kujikimu.
Maana umeona comment yako tumeiona.
Kadrop, kipato kimepungua. Kipato kimepungua. Hana kipato kikubwa. Kikija tena kikirudia tutajua kama kipato kipo, lakini sasa hivi kipato kimepungua. Bro, sio mnafiki. Kwa nini msio unaongea ukweli?
Mimi sijui maisha yake.
Wewe unajua Wema anatumia gari gani?
Sijui.
Fanya research utakuja kuniambia.
Anatumia gari gani?
Sio, fanya research utakuja kuniambia.
Kwani wewe anatumia gari gani? Wewe anatumia gari gani?
Anatumia range. Anatumia range. Wewe ongea kitu kingine, anatumia range. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha, usikompare hivyo vitu. Na wale watu msiwagombanishe, lakini ndio hivyo, mmoja ka drop, mwingine yuko juu.
Sasa hizi comment za mashabiki wanadai kwamba Aristote anatumwa na Uwoya kumtukana Wema Sepetu, unawajibu nini?
Hawezi kunituma chochote, hawezi kunituma chochote, lakini mi naongea hali halisi, naongea kitu kilichopo, kitu kinachoonekana kwa macho. Wema yule na sasa hivi ni tofauti.
Lakini anasema mmezungumza na ukaenda kwa comment tena na Bestizo ambaye pia meneja yake na Wema Sepetu.
Mimi nimecomment real, nimeongea ukweli. Kwa nini nikiongea ukweli watu wanapaniki? Kwa nini nikiongea ukweli watu wanapaniki? Kesho kesho kutwa kusema Aristote hana hela, kwa nini ni panic? Naongea ukweli, kwa nini tuwe hivyo? Tusiwe wanafiki, tuongee ukweli.
Alisema atakuita kwenye Kuku with Wema Sepetu akueleze.
Hawezi kuniita. Hawezi kuniita kwa sababu akiniita mimi nitampa ukweli. Hata akiniita mimi siwezi kuwa mnafiki. Nitampa ukweli, lakini hawezi kuniita. Na kijichanganya ameniita nampa ukweli.
Kwa hiyo akikuita utaenda.
Akinichanga, yani Wema akijichanganya tu kuniita, mimi nampa ukweli. Mimi sio mnafiki. Mule mle nanyoosha kama kwa hivyo. Nampa ukweli. Kwa nini simpe ukweli?
Ukweli gani?
Walio wengi wanaendaga kwenye kipindi chake wanampaka paka mafuta tu, wanamsifia sifia. Mimi nampa ukweli. Mimi ndio Aristote, wana Aristote ni mmoja tu.
Anakuboa sasa hivi labda maisha yake ndio maana.
Aniboi anatakiwa akubali kama kadrop. Sasa hivi namba moja ni IRENE UWOYA kwa matumizi ya pesa, kuishi kistani ya IRENE.
Wote mnajua, msijifanye wanafiki.
Lakini yeye anasema amekuwa sasa hivi hataki mambo ya kwenye mitandao ya kijamii.
Basi kama kakua ni vizuri, lakini kakua kutokana na kipato kimepungua.
Unamshauri nini?
Mimi namshauri hivi vitu vinaenda na zama, vinaenda na wakati. Pesa ikimrudia tena, pesa ikimrudia ikiingia kwenye anga zake, afanye vitu vya msingi. Basi asichezee fursa.
Sasa.